Hey guys, what's up? What it is, what does? Mario speaking right here. So hivyo nataka nitengeneze video kwa ufupi sana. Kuna watu walikuwa wananiuliza ni jinsi gani ya kuweka indicators kwenye chart. So ndani naonyesha mara moja. It's very simple, it's very easy. Unakuja tu hapa sehemu ya insert, unakuta kuna indicators. Unatafuta jina la indicator unalotaka. Kuna trend indicators, kuna ambapo utakuta kuna Bollinger Bands, moving average. Alafu ukija kwenye oscillators ndo kuna hizi relative sana sana RSI, stochastic, una click kama hivyo stochastic. Setup hizi kama unataka zibaki hivyo hivyo zinabaki hivyo hivyo manual. Unasema okay, inatokea hapo chini. Ukitaka kuitoa unaweza uka right click, unaweza uka right click and then unasema delete indicator window, inatoka yote. So that is indicator zote zipo kwenye upande huu, zote kwenye kitabu kingine zote unazikuta Bollinger Bands kama hiyo setup. Kama period unataka unaijua, unataka kubadilisha period, unabadilishia hapa, unabadilisha hapo namba, unabadilisha namba. Sana sana inakuwa ni 20 kwa 2, sometimes inakuwa ni 3, depends naona unataka kutumia. Click okay, Bollinger Band inatokea kama kawaida, unaanza kutrade right away. So that's all, sio issue sana, sio issue kubwa sana, and I hope you guys gonna enjoy it. Thanks.